Labda amekosa katika wema wa Mungu. Na katika hiyo hali mara mingi tunaona katika hiyo hali nasi ambao tunapitia hiyo majaribu tunaonaga ni kama labda kuna dhambi tumetenda. Lakini neno wakati mwingine ilikuwa inaniambia kwamba ukishatumainia Mungu si kwamba umeondolewa majaribu. Ukishatumainia Mungu si kwamba utakutana na magumu. Ukishatumainia na Mungu utapata hata majaribu na mateso na mambo mabaya yanayompata mcha Mungu. Si lazima yale kwamba yametokana na dhambi ama yale ambao umetenda, lakini jua kwamba Mungu pia anataka kujiinua kupitia kwako. Mungu pia anataka kuhubiria watu wa taifa kupitia kwako. Kwa hivyo letu si kuona majaribu ni pigo kutoka kwa Mungu. Kwetu tushinde hiyo majaribu ili Mungu ambao tunafuata aitwe Mungu na watu wa mataifa. Amen. Kwa hivyo leo watu wa wana Victory nataka tuende hatua kama vile Roho amesema. Yale Roho amesema, nataka pia tupate wale watu walimfuata pale mbele walipatana na maneno gani. Na hatuwezi kuongea tu kwa mdomo, ila tu kuingia katika neno, alafu tukishaingia kwa neno naye itupeleke kwa zile njia wafuasi Mungu alipata. Amen. Kwa hivyo leo najihisi kufurahi tukiongea maneno ya, nataka tuingie kitabu ya Samueli. Samueli wa pili. Wakati tunaingia katika hii Samueli wa pili, nataka tuangalie mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi. Na wakati tunasoma maneno ya Daudi, tutaingia katika viatu zake ili tuelewe ni nini inaendelea, ili tuelewe ni nini inatukumba, ili tuelewe katika kwenda na Mungu ni njia gani ama ni njia yapi tunaweza kukutana naye. Si ya kwamba tukishaingia kwa Mungu tumevua yale yote ambao majaribu bado yatatufuata kwa njia moja ama nyingine, lakini ni dhahiri ya kwamba tutashinda majaribu. Amen. Kwa hivyo watu wa Victory, yale yametushinda tumeshinda ndio asubuhi ya leo. Na neno letu nataka kuona Daudi alikuwa anafanya nini. Kwa hivyo tuingie katika Samueli wa pili 21. Samueli wa pili chapter 21. From 1. Tusome.
Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma Daudi gũkĩgĩa ng'aragu mĩaka 3, mwaka o mwaka, nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova, nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wonekete nĩ ũndũ wa Saũlũ o na nyũmba yake ĩrĩa yaitithagia thakame, nĩ ũndũ wa ũrĩa oragire Agibeoni.
Amen. Neno inasema wakati wa utawala wa Daudi kulikuwako na njaa kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hivyo Daudi akautafuta uso wa Bwana. Na hapa nataka tuangalie Daudi alikuwa mtumishi wa Bwana. Alimwagiliwa mafuta. Kuna matukio mengi sana Daudi alipatana nayo. Kuna vita mingi Daudi alipatana nao. Kuna mengi mazito Daudi alipitia. Lakini akishakuwa mfalme, this time Sauli hayuko, but bado majaribu yanafuata. Kama vile this time kuna majaribu yanatufuata watu wa Kristo. Kuna mengi tunapitia. Kuna mengi ilikuwa inatupata kila siku. Lakini wakati mwingine tunafika kiwango tunazoea na tunasema hivyo ndio mambo inakuanga. Hapana. Katika hali ya Mungu hivyo sio mambo inakuanga. Kuna tofauti ya mtu ambaye anamcha Mungu na mwingine hajui Mungu. Kwa hiyo lugha yetu mnasemanga ukiishi ogikana kibado kama hiyo. Ukiishi na mfu lazima uwe na machozi kila wakati. Kwa hivyo Wakristo nao wamechukua yale ambao wanapitia ni kama ni kawaida, ni kama hiyo ni yao, ni kama hiyo hawezi yaondokea. Kwa hivyo kama ni kilio walianza December, wanamalizanga December nyingine. Mwaka ingine ikiingia wanavuka na kilio yao, wanavuka na shida zao, wanavuka na ukosefu wao, wanavuka na yale ambao mambo ambao si ya kawaida. Naye mataifa wanawashekelea. Walienda kwa Mungu, hatuoni uzuri wa hiyo. Walisema wao ni wacha Mungu, lakini hatuoni tunanawiri hata kuliko wao.
Leo tunataka kama vile tumefurishwa, tutavua mavazi yetu tukipitia ile neno ambao Mungu amepea siku ya leo. Amen. Tunaona Daudi kumekuwa na njaa, ameshindaniwa vita mingi, miaka 3 mfululizo. Kuwa na njaa si kitu rahisi. Nchi ilikuwa na ukiwa. Nakumbuka wakati wakiwa na ukiwa, wakiwa na njaa, kufuata wewe hata ukiwa mfalme ni ngumu kiasi. Amen. Hata kwa kule nyumbani kuwe na njaa, inafika kiwango watu wanaanza hawakufuati. Hata kama wewe ndio unasema huko, unaona sema yeye anasemanga tu. Lakini asubuhi ya leo tuko na furaha mbele za Mungu. Shauri kuna yale amenena. Tunataka kuona naye Daudi alifanya nini wakati nchi yake ilikuwa na njaa. Na neno linatuambia ya kwamba kwa hivyo Daudi akautafuta uso wa Bwana. Huyu alienda kutafuta uso wa Bwana. Sisi wa Kristo ni kama tumezoea. Sisi wa Kristo ni kama yale tunapitia tu ni kama kawaida. Asubuhi ya leo tunataka kuondoa ukawaida. Asubuhi ya leo tunataka kupanguza hiyo kilio, kupanguza machozi. Asubuhi ya leo tunataka tuache hayo ambayo nimepitia, tuingie katika mwongo mpya ambao ni ya kusahau ile kilio, ya kusahau yale tumepitia, ya kusahau ugumu tumepitia, ya kusahau ile njaa tumeona, ya kusahau magonjwa imekiti mizizi ndani ya kila mmoja wetu. Amen. Yetu tu si kusema Bwana asifiwe, zaidi ya hiyo tutaona akitenda. Amen. Na kwa hivyo Bwana akasema ameenda kutafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake iliyotiwa madoa na damu, kwa sababu aliua Wagibeoni. Wagibeoni ni wale watu Genesis walienda kutembelea Wanaisraeli. Na wakati walienda kutembelea Wanaisraeli walikuwa wamevaa nguo zimechakaa, zilikuwa na viraka, zilikuwa zimeraruka. Walikuwa wamepeleka, wamebeba mikate imeganda, mikate imetoka mold, ilikuwa inakaa, wakasema wametoka mbali, na wakataka kuongea na Wanaisraeli. Hiyo ni ujanja tu walitumia, walikuwa majirani, lakini vile waliingia pale waliomba msaada, nao sasa Wanaisraeli wakawakubali. Na wakati walirudi kugundua ya kwamba wao ni jirani zao, walifanya mkataba na wao watakuwa watumwa. Lakini this time Sauli by that time hata labda hakuwa amezaliwa. After many years Sauli amekuja, na kwa sababu amekuwa mfalme wao wa kwanza, naye amechukua hii muda wa wakati kuwa Wagibeoni. Baadaye vile waliagana watakuwa slave miaka yao yote, Sauli amechukua hatua tofauti, ameanza kuwaua, anataka kuwamaliza. Kwa hivyo Wakristo adui ni wengi, lakini yetu ni kukimbilia kwa Mungu ili atuambie ni nini tutafanya, ni nini tumepatana naye. Hii suluhisho yetu ni gani? Suluhu yetu itatoka kwa kilio mingi, haitatoka kwa kutoka kwa wema, haitapatikana kutoka kwa wema wa Mungu. Suluhu yetu haitapatikana kufuata mambo ya kienyeji, mwende mkachinje, mwende kwa uachane waganga. Tutarudi kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo akiwa wewe umekuwa wale watu wa kwenda kuchinja kila wakati, weka X kuanzia leo. Amen. Wengi wamesema amen. Sija, kama ulikuwa ukichinja uache. Amen. Na iwe ni kutoka rohoni kwako. Kwa hivyo ni lazima tuchukue hatua. Ni lazima tuwe watu wa Mungu. Ni lazima tuitajie na Mungu wetu. Mungu wetu tukiwa kuna jambo imetushinda, tuende kwa magoti tumuulize nini, what is ahead of us. Wakati mwingi Mungu amekuwa akituonyesha njia hata kabla hatujaomba. Wakati nilikuwa nawaza hii neno, nikikumbuka wakati moja nilikuwa nasema nataka kutoka Nairobi Textile miaka hiyo ilipita. Shauri nilikaa nikaona ni kama nimegonga mwamba. Na nikaenda Gikomba nikapata mtu alikuwa anauza hiyo mali ni kama mpya lakini imepitwa wakati kidogo. Na yeye akawa biashara yake ilikuwa mzuri. Na nikanena na yeye. Akaniambia ukija hapa tukitafuta mahali mzuri utafanya hii biashara. Kweli tukapata kibanda mahali ilikuwa ni kama imejengwa kama kontina, kiti ya kontina ilikuwa imejengwa mzuri. Akaniambia ukiweka kazi yako hapa utakuwa unauzia hapa, jioni ikifika unafunga hapa na mambo yako utanawiri. Nikamuuliza na sasa hii vitu chip natoa wapi? Akaniambia we kuja U3 hii vitu hata siendagi na tumanaga na ninauza bei nafuu, zile zimepitwa na wakati na nauza hapa pia na pia utauza. Na nikawa nimefunga safari. Na wakati nifunga safari tukaenda kuona mwenyewe kibanda akawa amesafiri pia. Lakini nikaambiwa for the sake of it utaacha deposit. Nikaenda kwa ile nyumba yenye okay, ikomba kuna nyumba mahali magari mingi napakiwa, nikawacha deposit hapo. Sijui niwache 6,000. Lakini yule naye alipigwa simu akasema hata sirudi haraka. Nilikuwa nimefika Nanyuki lakini bado nasonga mbele. Akaambiwa deposit imewachwa. Wakati alikakaa yule akasema Hata kama deposit imewachwa, mrudishie deposit yake, sipani hiyo nyumba. Nikaenda nikachukua nyumba yangu, ya pesa yangu na nikapewa. Wakati nilianza kujiuliza, now shida imefika, shida imekuwa mingi. Sioni njia, sioni mbele, sioni nyuma. Hapa ni kama I'm wasting my time. Wakati mmoja Mungu alikuja kunifunza naye, na ile jambo aliniambia, nilianza kujiuliza maswali. Nililetewa nyumba ilikuwa kubwa. Na hiyo nyumba ililetwa kubwa ilikuwa na vitu kadha kadha inauzwa. Na ikawa hiyo sio Gikomba, ni Nairobi ya juu. Nikaambiwa wewe si mtu wa huko unaenda kutafuta huko. Wewe ni wa huku juu. Nikamwambia Mungu wangu nimeshukuru umenijibu. After one month hiyo nyumba nilitiwa. Shauri yule mwenye alikuwa hapo alifunga. Lakini kulingana na yale mawaidha nilipewa na Mungu singeenda kwa hiyo nyumba. This time si ya kwamba achukui deposit, leta hiyo deposit yako uingie nyumba. Lakini kulingana na ile mambo nilikuwa nimeambiwa ni kiroho, singeenda kwa hiyo nyumba. Already niambiwa wewe si wa huko, wewe ni wa huku juu. Na nikasema Mungu wangu nitatii. Si ya kwamba ni mlango ilifunguliwa ingine mpya, lakini nimekanywa. Nasi watu wa Mungu wakati huu vile tunazidi kujua Mungu, lazima tuwe na suluhisho. Lazima tuelewe. Lazima ifike kiwango iwe ya kwamba sisi tofauti na watu wa mataifa. Lazima ifike kiwango wokovu wetu isiwe tu ni ya jina tu, wokovu ni zaidi ya jina. Amen. Bwana akiwa ndani yetu na Roho wake wa Mungu akiwa ndani yetu, lazima tutaitika wake. Amen. Tutabadilisha mienendo yetu, tutabadilisha ushauri wetu. Hatutaenda kutafuta ushauri kwa wazee, hatutaenda kutafuta ushauri kwa wale akina shosho. Ushauri wetu hautatoka kwa wale watu wa jamii ama wale watu wa ukoo wetu. Ushauri wetu itatoka kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo kama tumeshindwa wakati huu ni mpaka tutaweka. Akiwa uko na haja, unaenda kwa Mungu muulize. Wacha hii ya urahisi ya kwamba tafuta kondoo tuje tuulize maneno. Hapana. Piga magoti uombe Mungu akupatie suluhu ni gani. Amen. Lazima tuwe tofauti, si damu tutamwaga ili tuwe tumepata suluhisho. Hiyo damu tunamwaga after many years itaturudia. Itarudia wale watoto wako umezaa. Labda hutakuwa uhai, labda hutaelewa yale ulifanya. Wakati huu ni twende kwa magoti ili hata kama mambo itaharibika, wakati utapigia Mungu magoti atakumbuka ile agano yetu na yeye. Amen. Na atatenda mema. Amen. Kwa hivyo yetu mpangilio yetu si ya miaka 10 inakuja ama 20 ama 50, ni milele na milele. Amen. Amen. Nataka tuwe kitu kimoja, sitaki ufikirie kwenye mlifanya namna gani. This time ni kuacha yale mlifanya, tuone uso wa Mungu. Amen. Kwa hivyo wakati ninasema hivi nataka uitike amen. Kama amen ni ngumu, toka uende. Amen. Hatuwezi, wacha ifike kiwango Mungu aitwe Mungu. Amen. Ili wakati tunasema tuko na agano inakuwa ni agano 100%. Hatuwezi kuwa ni 80%. Hatuwezi kuwa ni 40%. Ati hapana 20 tu ndio walisema amen, wao wengine walisema ni tutafikiria. Kwa Mungu hakuna mambo ya kufikiria. Ni either yes or no. Amen. Ndio tunataka tuwe namna hiyo. Unajua mwaka ni mpya na this time solution nyingi mlikuwa mnaandika mengi. This time hatuandiki na ulimwengu, tunaandikia Mungu. Amen. That means tuagane na Mungu tukianza mwaka. Ili ikifika December yale atakuwa timiza, atakupea solution nyingine. Amonore kamu. Sawa? Kwa hiyo hakuna wakati tutakuwa na kilio. Hakuna wakati tutaenda kumuuliza maswali. Hakuna wakati tutaenda kutafuta usaidizi mahali pengine. Hakuna wakati tutaabudu Mungu mtu mwingine atusaidie. Ni Mungu from A to Z. Amen. Kwa hivyo msingi yenye ambao tumejengwa siku ya leo imejengwa na Mungu. Na hiyo msingi hatuwezi tembelea. Hatuwezi kwanza kujenga mjengo kuukuu juu ya hiyo msingi tumejengwa asubuhi ya leo. Lazima ile msingi tumejengwa na Mungu asubuhi ya leo isimame ikiwa vile Mungu amesema. Amen. Ndio unasikia nikisisitiza kwamba tuseme amen na tukubaliane. Amen kusema kutuweka oguo. Kwa hivyo tusije kwamba inatukwaza. Ukikwazwa na hii labda utaenda kwingine. Amen. Kwa hivyo neno inakana Bwana akasema ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake iliyotiwa madoadoa na damu, kwa sababu aliwaua Wagibeoni. Wakristo tunaishi wakati mgumu. Tunaishi wakati imekuwa ni wakati haieleweki. Tunaishi wakati historia na mahali tumetoka na yale yalitendwa miaka iliyopita na yale yalitendwa miaka hata kabla hatujazaliwa, mingine imekuwa kuhanti sisi. Na uende kwa nyumba mingi, mcha Mungu ndiye ako na shida kuliko wale watu hawajui Mungu.
Ni ukweli ama ni uongo? Wale watu ambao wanafuata Mungu kikamilifu, mambo yao ni magumu kuliko wale watu wafuati Mungu. Kicheko iko kwa wale watu hawajui Mungu, wakichekelea wale watu wanajua Mungu. Mambo magumu yale ambao wacha Mungu wanapitia inafanya wengine wauliza kama wokovu ni ule wa shida, wacha tukae mahali tuko. Mahali kunywa chupa hiyo ni sherehe, ni kama chakula. Mahali kufanya mambo ya ulimwengu hiyo ni kawaida. Hawa wamejinyima, lakini bado kilio ni kwao kila wakati. Nyinyi ndio mnakosa school fees kuliko wale watu wajui Mungu. Ni ukweli. Ni lazima tuinuke wakati mwingine. Mjengo foundation imejengwa siku ya leo. Nasi njia zetu ziwe ni za Mungu. Mienendo yetu iwe ni ya Mungu. Nataka tuone wakati Daudi aliambiwa jibu nini ilifuata. Tuendelee.
Nake mũthamaki agĩgĩta Agibeoni akĩaria nao. Na rĩrĩ, Agibeoni acio matiarĩ a ciana cia Isiraeli, no maarĩ matigari ma Amori. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo ciĩhĩtanĩire nao. Nake Saũlũ nĩacarĩtie njĩra ya kũmoraga nĩ ũndũ wa kĩyo kĩrĩa aarĩ nakĩo gĩa gũteithia ciana cia Isiraeli na Juda.
Tuendelee mpaka tatu, mpaka tatu.
Daudi agĩkĩũria Agibeoni acio atĩrĩ, rĩu-rĩ, ngũkĩmwĩka atĩa? Na ningĩ-rĩ, nĩkĩ ngũkĩruta kĩa horohio, nĩgetha mũrehithĩrie ũgai wa Jehova kĩrathimo? Nao Agibeoni acio makĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũrĩa wĩho ũtũkoniĩ ithuĩ na Saũlũ kana nyũmba yake-rĩ, ti ũhoro ũngĩrutĩrwo betha kana thahabu.
Amen.
Ningĩ-rĩ, ithuĩ twakĩhota kũũraga mũndũ o na ũrĩkũ thĩinĩ wa Isiraeli? Nake agĩkiuga atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkuuga-rĩ, noguo ngũmwĩka. Nao magĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ.
Amen, amen, amen. Kwanza wala tufike hapo kwanza kidogo. Tumeona wanauza mfalme akawaita Wagibeoni na kuzungumza nao. Wagibeoni hawakuwa wa wana wa Israeli, ila walikuwa mabaki ya Waamori. Waisraeli walikuwa wameapa kuwaacha hai, lakini Sauli katika wivu wake kwa ajili ya Israeli na Yuda alikuwa amejaribu kuangamiza. Tunaona ya kwamba wivu ndio iliingia Sauli. Alionelea ni mzuri au angamize. Kama vile kuna mambo ilitendwa na akina guka wako na zuzu yako juu ya wivu. Wivu neno tunaambiaga ni kifo. Na this time kifo haitokei wakati wa Sauli. Inatokea wakati Sauli already amekufa na mambo yake imesahaulika. Lakini wakati wameingia wanasema kwa muongo mpya, sasa badala ya kuvuna yale mazuri wamevuna njaa. Hivyo hivyo ndivyo tulivyo Wakristo. Wakati tumejua Mungu tunasema mambo yetu ni mazuri, badala ya lainike ndio unakuwa na so many hiccups. Matuta kwa matuta, yani matuta ni bumps. Iko njiani kwetu. Una start kufanya kitu haifikiani. Unajaribu kuvuka hiyo shida haivukiki. Unajaribu kwenda mbele, hatua mbili nyuma. Baraka unaambiwa umebarikiwa, lakini mwisho mnajiulizaga haya hazitakuja. Leo sitakuja. Amen. Na zaidi ya hiyo itakuwa tutashinda wale watesi wetu. Amen. Leo hatutarudi kuimba ile wimbo ya zamani, hatuna. Tutasema tumepokezwa. Amen. Na zaidi ya hiyo wokovu wetu utajulikana na mataifa. Amen. Kwa hivyo leo ni siku tofauti. Hawa Wagibeoni baada ya Daudi kuambiwa, alienda kutafuta ushauri na Wagibeoni. Si ya kwamba walikuwa wengi, walikuwa wamebaki wachache sana. Na walikuwa watu wa kuonewa huruma. Vita hawangeweza vita kwa sababu already hawakuwa na nguvu. Lakini ndani yao kulikuwa na ile jambo wameweka ndani yao. Na hakika kama Mungu aishivyo, najua kuna jambo jipya Mungu ametenda siku ya leo. Najua kuna jambo itatendeka kabla tumalize hii mwaka. Najua kuna makuu, kuna watesi wetu watasema tulifikiria. Sisi hatuishi kwa kufikiria, tunaishi ya kwamba Mungu ametuahidia. Amen. Wao ni watu wa kufikiria, sisi ni watu wa kuahidiwa na Mungu. Amen. Kwa hivyo tuko tofauti. Kuna watu wa kufikiria, kuna watu wa kuahidiwa na Mungu. Na ahadi za Mungu, neno inatuambia ni a and amen. Kwa hivyo hii mwaka na wakati huu mwaka ikiwa mchanga, ni wakati ya kuelewa kwamba foundation mpya tumeingia na dispensation mpya ya Mungu imeingia ndani yetu. Kwa hivyo ni kutembelea katika hiyo uwepo wa Mungu na hiyo mambo ya Mungu, ili wakati inatimia, si ya kwamba tupokeza tuende kutoka kwa wema wa Mungu. Si tupokeza tuende tukafanye mambo ambayo ni kinyume na Mungu. Tukishapokezwa tudumu kwa Mungu zaidi. Amen. Shauri hatari ni moja. Wangapi wamepokezwa na shughuli inakuwa mingi kuliko kwenda kwa kanisa?
Masaa inakuwa machache, kazi ni mingi ya kufanya. Lakini kwa Mungu ukiambiwa kwenda kwa Mungu, hapana, mimi sipatikanaji. Upatikane zaidi. Amen. Kama unakujanga hapa Monday, kuja Monday, usiwache kukuja. Wednesday kuja, amen. Kama ile Friday unakuja, kuja Friday. Hata Sunday kuja ubaki hapa. Wacha siku ya leo ikawa kwamba ukishainuliwa na Mungu, sina wewe muonyeshe mgongo. Muonyeshe uso wako na mwambie niko hapo, nataka kumtumia kwa njia gani. Amen. Ili mambo yake ifikiane. Ili naye jina lake tukuzwe na watu wa mataifa. Amen. Shauri, najua kuna utajiri mkuu ndani ya Mungu. Amen. Na kuna mema ndani ya Mungu. Na kuna mazito mengine magumu ambao haiwezekani kwa ulimwengu, lakini kwa Mungu inawezekana. Amen. Magonjwa ni mengi imeponywa na watu wa Mungu. Watu wa Mungu mmeinuliwa kwa njia tofauti. Laana zimeondolewa mbele ya watu wa Mungu. Vifungo na minyororo zimeondolewa mbele ya watu wa Mungu. Lakini nini tunalipa Mungu mwishowe? Kusema I'm busy. Siku hizi shughuli ni mingi. Hiyo shughuli ikome kama vile ilikuwa imekoma mbeleni. Amen. Kwa hivyo kufuata Mungu si kufuata ukiwa pande hii pande hii, hapana. Ni laini moja. Na wacha ijulikane ya kwamba huyo ukimuita Sunday hatakuja. Kwa Sunday anakuwa ni mtu wa Mungu. Huyo ukiwa unapiga kwako nyumbani umwalike Sunday atakwambia hapana. Ya Mungu kwanza, ingine nyuma. Amen. Si ya kwamba ushibe kwanza ili tukatafuta Mungu, hapana. Mtafuta wakati uko na hiyo njaa yako ili apatikane. In fact wakati uko na njaa ndio Mungu anapatikana zaidi. Wakati tulikuwa tunalala njaa ndio nilikuwa pale vioneke hata tano kwa siku moja. Zingine hata unajua aya ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Wakati umeshiba hakuna kioneke. Amen. Kwa hivyo as far as Mungu hajakuacha, as far as Mungu yuko nawe, as far as bado Mungu anakuambia nigojee, hebu katalia kwa Mungu. Amen. Ili akatukuzwa. Amen. Kwa hivyo Yuda alikuwa amejaribu kuangamiza. Daudi akauliza Wagibeoni, niwatendee nini? Niwaridhishe ili mbariki urithi wa Bwana. Kwa hivyo tunaona ugumu wa Gibeoni, na hawakuwa wenye hiyo nchi, walikuwa watumwa. Hiyo ugumu ilifanya Mungu naye afunge mvua. Asubuhi ya leo ni mangapi ambao nimefungwa na wale watu waliteswa na watu wetu? Ni mangapi ambao tumefungiwa yale ambayo ilitendwa na wazazi ambao hata sisi hatuelewi? Ni mangapi ambao haiendi vyema? Shauri krani yetu kuna wakati iliua pande ile. Krani wetu kuna wakati iliangamiza hao. Krani yetu ilikuwa shamba, ilichukua shamba ya mtu mwenye ya watu wengine. Na shauri walikuwa na uwezo wakasema hamtakuja kukata. Na siku hizi kilio si kwa wale walitenda, ni sisi wazaliwa. Hiyo ndio jambo imekula watu wengi. Hiyo ndio jambo imefanya watu wafike mahali hawajafika. Hiyo ndio jambo imefanya watu wafike kiwango ya kwamba yale mambo wanapitia ni mambo magumu. Wakati mwingine watoto watakaa wakijiuliza, ilifanywa nini? Nini iliendelea? Nini nakula hii nyumba? Nini nafanya nyumba ifanye hivi? Lakini ujue hata mwenye anaelewa hawezi sema. Na hata akisema, shauri miaka imepita mingi, hiyo kurudi kurekebisha mambo ni ngumu kiasi. Hebu pause kitu kwanza. Just one minute. Kuna mengi yalifanywa. Uzuri ni wa kwamba tukishaingia ndani ya Mungu, ako na uwezo ya kuondoa, kufuta hiyo mambo ilifanywa. Amen. Ako na uwezo ya kuondoa hiyo laana. Ako na uwezo ya kutufukisha na kutupeleka Mungu mwingine mpya. Amen. Kwa hivyo tuko mbele ya wale ambao walinena. Tuko mbele ya wale ile laana ama laumu iliwekwa mbele zetu. Tuko na uwezo kwa yale ambao yalinenwa ama ilimwagiwa damu mahali. Amen. Kwa tukiwa ndani ya Mungu tuko zaidi ya washindi. Amen. Kwa hivyo Wagibeoni wakamjibu, hatuna haki ya kudai fedha wala dhahabu kutoka kwa Sauli au jamaa yake, wala hatuna haki ya kumuua mtu yeyote katika Israeli. Hawa hata Daudi labda alishangaa, alifikiria kwa sababu anajua ni watu wenye hawajiwezi, tupee fedha kiasi fulani, tupee shamba mahali fulani, tufanyie hii na hii hii. Wanasema hawana haki, hawana haki hata kutia fedha, hawana haki ya kufanya jambo lolote. Lakini Daudi pia akashangaa. Na neno inatuambia Daudi akawauliza, mnataka nifanyie nini? That means yeye ni kwamba akiwa haya yote hamtaki, ni nini nyingine mbakia nifanyie? Ulikuwa unasoma tano? Soma.
Nao magĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũninithirie Na ũrĩa watũmire tũũkĩrĩrwo nĩguo tũninwo tũtikae gũtigara mĩhaka-inĩ ya Isiraeli o na atĩa-rĩ, nĩtũrutĩirwo andũ mũgwanja thĩinĩ wa ariũ ake, na ithuĩ tũmacuurie mũtĩ igũrũ mbere ya Jehova o kũu Gibea ya Saũlũ, o ũcio wathurĩtwo nĩ Jehova. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, "Nĩngũmũne, nĩngũmũne."
Amen, amen, amen. Wakajibu mfalme, kwa habari ya mtu aliyetuangamiza na kufanya hila mbaya dhidi yetu, ili kwamba tuangamizwe na tusiwe na yeyote katika Israeli, tupatieni wazao wake 7 wa kiume, tuwaue hadharani mbele za Bwana huko Gibea ya Sauli aliyekuwa amechukuliwa na Bwana. Basi mfalme akasema, nikawakabidhi kwenu. Unaona yale mambo wameitisha madai ni ngumu. Lakini Daudi hakuwa na choice. Akiwa hiyo ndio itafanya ili nchi isiangamie na iwe hivyo. Amen. Kwa hivyo tuwe tunajihadhari na yale mabaya yamefanyika. Tuwe tunajihadhari na yale wakati tunaambiwa kwamba baba yako alikuwa untouchable, mama yako alikuwa untouchable, mama yako hata kama ama baba yako kuna mali ungempeleka. Ile madhara amefanya inaweza kula nyumba zetu. Hata yale madhara tunaweza fanya wakati huu inaweza kula wazao wetu. Amen. Ni vyema tutende wema. Iwe ya kwamba tuko ndani ya wokovu ama tunaona mambo si mazuri, tenda mema. Wachana na udunia. Ya dunia wakati inakuja kulipishwa ni ngumu kuliko, ni kali kuliko yale Mungu angelipisha. Tumeona Daudi amekubali. Wakishakubali tena tuone watasema nini. 7.
No rĩrĩ, mũthamaki nĩacaĩire Mefiboshethu wa Jonathani mũrũ wa Saũlũ nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa Daudi na Jonathani ũcio mũrũ wa Saũlũ mehĩtanĩire o eerĩ makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova. No mũthamaki nĩanyitire ariũ a Rizipa mwarĩ wa Aia arĩa aaciarĩire Saũlũ, nao nĩ Arinoni na Mefiboshethu, na ariũ atano a Merabu mwarĩ wa Saũlũ arĩa aciarĩire Adieli na Barizilai Mũmeholathu. Nake akĩmaneana harĩ Agibeoni, nao makĩmũcuuria mũtĩ igũrũ handũ kĩrĩma-inĩ mbere ya Jehova. Nao acio othe mũgwanja magĩkua o ihinda rĩmwe. Nao moragirwo hĩndĩ ya magetha, o matukũ ma mbere kĩambĩrĩria-inĩ kĩa magetha ma cairi. Nake Rizipa mwarĩ wa Aia akĩoya tama wa ikũnia akĩũtambũrũkia hau ihiga igũrũ magetha mambĩrĩrio, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura yamoimĩrĩire yumĩte igũrũ. Nake ndaigana kũreka nyamũ cia rĩera-inĩ ciũmbe igũrũ rĩao mũthenya, ona kana nyamũ cia gĩthaka imahutie ũtukũ. Nake Daudi agĩkĩheo ũhoro wa ũrĩa Rizipa mwarĩ wa Aia thuriya ya Saũlũ ekĩte. Nake Daudi agĩgĩthiĩ akĩoithia mahĩndĩ ma Saũlũ ona mahĩndĩ ma Jonathani mũrũwe, akĩmaruta harĩ andũ a Jabethi Gileadi arĩa mamaiyĩte, makamaruta kawerũ-inĩ ka Bethi-Shani, harĩa Afilisti mamacuurĩtie mũtĩ igũrũ mũthenya ũrĩa Afilisti moragĩire Saũlũ na kũu Gibeoni. Agĩkĩambatia mahĩndĩ macio ma Saũlũ ona ma Jonathani mũrũwe akĩmaruta kũu. Onamo mahĩndĩ ma andũ acio macuurĩtio mũtĩ igũrũ makĩũnganio. Nao andũ magĩgĩthika mahĩndĩ ma Saũlũ na Jonathani mũrũwe bũrũri wa Benjamini o kũu Zela, mbĩrĩra-inĩ ya Kishu ithe. Agĩgĩka maũndũ mothe marĩa maathĩtwo nĩ mũthamaki. Na thutha wa maũndũ macio Ngai agĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri wao.
Amen. Mfalme akamhifadhi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa sababu ya kile kiapo mbele za Bwana kati ya Daudi na Yonathani. Tunaona ya kwamba mbeleni tunajua kwamba wakati Sauli alikuwa anataka kuua Daudi, Yonathani akiwa ni kijana wa mfalme alikuwa wamekula kiapo na yeye.
Daudi amekumbuka hiyo kiapo, amekumbuka yale walinena na Yonathani. Kwa hivyo lazima angehifadhi watoto wake hata kama walikuwa wamebaki wakiwa wengine kama viwete. Lakini mfalme akamchukua Amoni na Mefiboshethi, wana wawili wa Rispa binti Ahia, ambaye alikuwa amezalia Sauli pamoja na wana watano wa Merabu binti Sauli. Alikuwa amemzalia Adrieli mwana wa Basila Mefiboshethi, akawakabidhi kwa Gibeoni ambao waliwaua na kuwaweka wazi juu ya kilima mbele ya Bwana. Wote saba walianguka kwa pamoja. Waliwaua katika siku za kwanza za mavuno, mara tu uvunaji wa shairi ulikuwa unaanza. Tunaona amewakabidhi watu saba vile kama vile walikuwa ombi lao linafanya, na wamewaua. That means hakuna Muisraeli yote angeonea huruma, hakuna mtu yote angeona huruma, hata Daudi mwenyewe angeona huruma. Shauri already nchi ilikuwa katika janga la janga, nchi ilikuwa katika hali ya kuangamizwa. Kumbuka ni wakati already nchi ingekuwa na furaha ya kwamba wamepata mfalme. Sauli ameondolewa, na huyu mfalme alikuwa amepeanwa na Mungu Daudi, na ni miaka mingi walipitia kwa vita wakitaka kupata hiyo nchi na nchi itulie, lakini badala ya utulivu kumekuwa na njaa, na wakati njaa ilikuwako kulikuwa na kilio, na mfalme mwenyewe ameenda kwa Mungu kuelewa ya kwamba hii mambo yote inatokea wapi. Na wakati huu tunaona ya kwamba ili kulipisha, umesema wanataka watu saba na already wamekabidhi nao wamewaua. Hebu tuone wakishawaua. Okay. Akawakabidhi kwa Wagibeoni ambao waliwaua na kuwaweka wazi juu ya kilima mbele ya Bwana. Wote saba walianguka kwa pamoja. Waliwaua katika siku za kwanza za mavuno, mara tu uvunaji wa shairi ilipokuwa unaanza. Rispa binti Ahia akachukua nguo ya gunia akajibandikia juu ya mwamba kuanzia mwanzo wa mavuno mpaka mvua ziliponyesha juu ya miili ya hao waliouawa. Rispa hakuruhusu ndege wa angani kuwagusa wakati wa mchana wala wanyama wa mwitu wakati wa usiku. Unaona ni kama hii mambo yalikuwa magumu. Kuna mmoja alisimama akavaa nguo za gunia na kukaa pale. Hii miili hata kama imewekwa pale kwa mlima ama kwa mawe juu ili ionekane, hangekubali ndege wa angani waguse, wanyama wa pori wakule. Kwa hivyo ni kama ya kwamba waliwatoa kama dhabihu tosha. Wao wenyewe hawakutaka hiyo watu ifike kiwango kwamba kuna itasemekana walikuliwa ama walifanywa nini. Mahali walihaniwa, walitaka wakae hapo ili mpaka wakati nyama zao zimwagika. Kwa hivyo ni kama wao watu walikuwa wamekasirika sana yale mambo yalifanywa. Kwa hiyo ndani ya roho zao yalikuwa na shida. Ni kama walikuwa wamebebwa kwa roho zao kiasi ya kwamba Mungu hangeruhusia hata mvua inyeshe. Ungumu ulikuwa ndani ya hii watu, hata kama ni watumwa, Mungu lazima angewalipishia. Na ndio unaona hata wakati wanakaa kuangalia nyama isije ikakuliwa jambo lolote, ni kama walitaka hiyo kitu ya kwa hiyo mili kupotea inapotea. Daudi alipoambiwa kile Rispa binti Ahia suria wa Sauli alichukua Sauli alichokuwa amekifanya, alikwenda akachukua mifupa ya Sauli na mwanawe Yonathani kutoka kwa watu wa Yabeshi Gileadi, walikuwa wamechukua kwa siri kutoka kati ya uwanja wa watu wote huko Beth-Shani, mahali ambapo Wafilisti walikuwa wamewatundika. Baada ya kumvua Sauli huko Gibeoni, Daudi akaleta mifupa ya Sauli na mwanawe Yonathani kutoka huko, pia mifupa ya wale ambao waliokuwa wamewaua Na kutupwa iliyosanywa. Inaonekana hata mazishi ya Pauli haikufanywa na Wanaisraeli, ilifanywa na hao watesi wao na Wafilisti. Na ndio tunaona baada ya hiyo sasa miili yote ilichukua ikazikwa. Na baada ya kuzikwa tuone nini ilifanyika. Wakazika mifupa ya Sauli na ya mwanawe Yonathani katika kaburi la Kisi. Baadaye Sauli huko Sela katika nchi ya Benjamini, nao wakafanya kile kitu mfalme alichoagiza. Baada ya hayo Mungu akajibu maombi kwa ajili ya nchi. Tunaona baada ya hiyo yale mambo tungesema labda ni kinyume na yale Mungu angetaka. Baada ya kulipishwa, naye Mungu alijibu maombi ya nchi. Nchi ilikuwa naomba mvua, ikapokezwa mvua. Nchi ilikuwa na ukiwa, ikaondolewa ukiwa. Nchi ilikuwa hakuna mwelekeo, akataka kupea watu baraka zake. Kwa hivyo tusi watu wa kutesa watu wa kusema kwamba hawa watu hata Mungu amewadharau. Hapana. Si wewe uliwaumba, wachie Mungu wao. Wachana na kile ambao si chako. Wachana kufanyia watu wengine dhihaka ambao si za maana. Wachana kuangamiza wale watu ambao hujapewa nafasi ya kuangamiza. Waachie Mungu, Mungu ndio awafahamu. Amen.
Amen.
Tusiye tunafika yale tunajituka yale ambayo si jukumu letu. Kwa hivyo ni vyema tuelewe ya kwamba yoyote yako kwa hii dunia, yoyote ambayo tunapatana naye, Mungu anajua suluhu, anajua umuhimu wake. Amen. Kwetu tunaweza kuchukua ni kitu bure, lakini kwa Mungu si kitu bure. Kwetu tunasema ni watu wamedharauliwa kwa sababu walikuwa ni kama ngombo, walikuwa watumwa. Lakini mbele za Mungu hata kama walikuwa watu wanaitwa watumwa, mbele za Mungu labda hakuwa wanashuka kama ni watumwa, walikuwa watoto wake. Amen. Mbele zake walikuwa na dhamana. Na hiyo dhamana ndio watu wengi wamechukua jukumu ya kwamba ukieliminate fulani na fulani utachukua urithi fulani. Ukieliminate so and so utakuwa tajiri. Ukifanya haya na haya, wale watu hakuna utapata mtu atakupinga. Tuelewe ya kwamba kuna mtu Mungu wako mbinguni. Na huona yale tunawaza, huona yale ambayo tumepanga, huona yale ambayo tuna zile njia tunapita. Iwe ya kwamba kidunia ni sawa, lakini kwake si sawa. Amen. Ili tuondolee jamii zetu kilio ambaye itakuja baadaye. Wache tutende yale Mungu yani inastahili za Mungu. Amen.
Amen.
Dhuluma tuondoe. Yale mambo ya kutesa watu tuondoe. Kufanya watu wa hila tuondoe. Kufanya yale ambayo si ya Mungu tuondoe. Ili wakati Mungu anakuja kuangalia roho zetu, tukimuita anaitika. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni jukumu ya kila mmoja wetu. Unaweza kuwa wewe ndio Mkristo kweli, unaweza kuwa wengine hawajaokoka, lakini ukijua kuna jambo inatendewa ni kinyume, pingana na hiyo jambo. Wacha kusema kwamba wanasema Yesu wanasema, lakini Mungu anasemaje? Walipanga, lakini Mungu alimepangaje? Mpangilio ni A na A B C D, lakini naye Mungu, mpangilio wa Mungu ni gani? Akiwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, wachana naye. Usije ukachukua shamba kwa sababu umeona mwenyewe hana nguvu, ati huyu najua vile njia nitampitisha. Mungu atakuja lipisha. Amen. Na malipo inakuanga ya itakuwa na ugumu mwingi kuliko yale unafikiria. Hebu tuendelee.
Nao Afilisti magĩcoka kũgĩa na mbaara rĩngĩ na Isiraeli. Nake Daudi agĩkĩũkĩra e hamwe na ndungata, agĩkĩũka e hamwe na ndungata ciake, makĩhũrana na Afilisti acio. Nake Daudi akĩũrwo nĩ hinya mũno. Hĩndĩ ĩyo Ishibi-Benobu, ũrĩa warĩ wa ariũ a Rafa na aarĩ na itimũ cia cekeri 300 cia gĩcango rĩgĩthimwo, na akohwo rũhiũ rwa njora rwa mũturano, agĩgĩcirĩra kũũraga Daudi. No rĩrĩ, Abishai wa Zeruia akĩmũteithia, akĩgũtha Mũfilisti ũcio akĩmũũraga. Hĩndĩ ĩyo andũ a Daudi makĩmwĩra na mwĩhĩtwa atĩrĩ, "Wee ndũgacoka kumagarania na ithuĩ o na rĩ tũgĩthiĩ ita-inĩ, nĩgetha ndũkanahorie tawa wa Isiraeli."
Bwana asifiwe. Tusome kwanza tusikie. Kwa mara nyingine tena kulikuwako na vita kali kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka pamoja na watu wake ili kupigana dhidi ya Wafilisti, naye akawa amechoka sana. Tunaona njaa imeisha, suluhisho wamepewa, Wafilisti wameinuka. Wakati tutabarikiwa, wakati tutainuliwa na Mungu, si ya kwamba vita itafika mwisho.
Lakini sharti tushinde hiyo vita. Na ndio unasikia ukitaka kutumisha yale ambayo Mungu amekupokeza, lazima uwe kwa magoti kila wakati. Hakuna wakati ya kusema ya kwamba hii ni wakati ya kukula na kufurahi. Kula na ukumbuke kuna Mungu. Amen. Kula na uzidi kutafuta Mungu wako. Usitoke kwa wema wa Mungu. Usiingiane na watu wa mataifa. Usiingiane na yale mambo inafanywa na watu wa mataifa. Bado laini yako na Mungu iwe ni ile ile tu. Unaweza kuwa unahubiri, yes, umebarikiwa, yes, mambo yako ni mazuri, yes, lakini tafuta uso wa Mungu kwa zaidi ya yale unaona ya mataifa. Ya dunia inaisha. Kuna wengi after kuinuliwa. Kuna wengi after kufanya miujiza. Kuna wengi after kuwekelea watu mikono wanapona. Kuna mahali inafikaga wanainuka. Na hiyo katika kuinuka naye kuanguka kwao inakuwa karibu zaidi. Kwa hivyo watu wa Mungu, leo tukishapokezwa yale tunapokezwa na Mungu, mazuri ikishatutendekea, hiyo tutatafuta uso wa Mungu zaidi. Hatutakula na kunywa na kushiba kusema ya kwamba all is well. All is not well kama hauna Mungu wako ndani yako. Kuna vita itakuja labda kama ulitoka kwa Mungu kuishinda ni ngumu. Lakini kama tutakuwa ndani ya wema wa Mungu, ni dhahiri ya kwamba tutashinda. Amen.
Amen.
So kwa Mungu, kama tuliitwa na Mungu, tumekuwa wake, ametuinua, hatutafika kiwango ya kwamba tuseme tumetosheka na Mungu. Hatutafika kiwango tuseme ya kwamba baraka zetu tuko nazo inatosha. Hatutafika kiwango tuseme ya kwamba even without him tunaweza vuka hii kiwango. Hapana. Ni tuwe wake mpaka daima na milele. Amen.
Amen.
Tuwe wake tukiwa kwa hii dunia, na tuwe wake wakati tutaenda kupatana naye huko juu. Amen. Kwa hivyo hakuna wakati tutaweka mipaka. Hakuna wakati tutaanza kumuonyesha mgongo. Hakuna wakati tutajiongoza. Hakuna wakati tutapitia zile njia ambao kwa Mungu ni kinyume na mapenzi yake. Yetu itakuwa kila wakati tutakonsult kusema kwamba hatuelewi unless turudi kwa Mungu. Yes, tunaambiwa hiyo njia ni mzuri, lakini hata bila kuongea tunarudi kwa Mungu. Akituambia endeni mnyakue, mnanyakua. Tukiambiwa wachaneni hiyo maneno tunawacha. Tukiambiwa wacha, hata kama the deal is so good, tukiambiwa si mzuri tunawacha. Shauri yeye anaelewa kesho na kesho na hiyo siku nyingine. Kwa hivyo ukishaitanishwa na Mungu, huna nafasi ya kurudi nyuma hata kamwe. Huna nafasi ya kusema ya kwamba wakati huu niingie kwa raha, wakati mwingine niingie kwa Mungu. Ni Mungu kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni Mungu uvuke mwaka naye. Mwanze Januari naye. Muende naye, ifike mwezi wa 6, wa 8, wa 9, jua iwake zaidi, bado ni Mungu tu. Upate njaa, bado ni Mungu tu. Mambo isifikiane, bado ni Mungu tu. Mvuke Mungu mwaka, bado ni Mungu tu. Na mwisho inakuwa ya kwamba hata mataifa watakuwa wasema yule ni wa Mungu. Ukimwona mahali ameshikilia kama amesema kama ni huyu ni Mungu. Kama mahali unapita mkisema kwa kuna suluhisho ingine mnaweza pata mahali akaanza hapana, huyo si wa huko. Huyo ni Mungu tu. Na kama tunaweza ishi kwa njia hiyo, hakika Mungu ataitwa Mungu ya mataifa. Shauri mwishowe hata tulete down. Mwishowe hata wacha tuaibike. Mwishowe atatupanguza machozi. Haijalishi tulilia miaka mingapi. Haijalishi tulipitia ugumu umekaa namna gani. Haijalishi ni apati alikuwa imetupata. Haijalishi tulipangiwa nini. Hiyo mashimo, hiyo mikanda, hiyo wafu yote atatuondolea. Amen.
Amen.
Na in the process kuna wakati tutasema haleluya mbele ya watu wa mataifa. Na hakika wakati tutasema haleluya, hata pia wao wataitika haleluya. Shauri watasema akiwa amevukishwa hapo, Yehova ni Bwana. Lakini siku kaanga ni kama tuko nusu, ni kama tukae kama vile miti inakaanga kwa upepo. Kuna wakati inakaa kama itaanguka, kuna wakati inasimama, kuna wakati inakaa imekauka. Kwetu kama ni kukauka, tukakue kukiwa ndani ya Mungu. Kama ni kubarikiwa, kuna vitu na vitu kukiwa ndani ya Mungu. Akiwa ni kupokea, kupokea kukiwa ndani ya Mungu. Akiwa kuna vita tutapitia, tupitie tukiwa ndani ya Mungu. Akiwa kuna yale mambo ambayo ni magumu tupitie tukiwa ndani ya Mungu. Ili aitwe Mungu ndani yetu. Amen.
Amen.
Na hiyo ndio Ukristo ulivyo. Sina lakini Yehova ni Mungu kwangu. Sijapokezwa lakini Yehova ni Mungu kwangu. Wacha kuambiwa kuja ubarikiwe, kwani wewe ndio unabariki. Akiwa ni Mungu atabariki, atakubariki hata ndani ya shimo ukimuomba. Amen. Hata kama umedhani nyumba yako si ya maana, utamuita atakuitika.
Ataitwa mahali ambao hawaabudiwa kwa ukweli, hiyo nyumba ya maana sana, lakini hata jibu. Lakini atakuja jibu wale ambao ni watu wake roho wanapelekana na yeye. Wale ambao wamefungulia roho zao, wale ambao ndani yao ameweka ni thabiti tosha kwamba yu ndani yao. Wao wenyewe anawajua, akiamka ni Mungu, akilala ni Mungu, akiamka usiku kama kuna mawazo ni Mungu, akienda shughuli zake ni Mungu. Yeye na Mungu ni kitu kimoja. Yeye na roho wa Mungu wako kitu kimoja. Wakati anaweza nimeenda, najua Mungu atanipokeza. Labda hukupata ile kiwango ulikuwa unatumainia, lakini asante Mungu kwa hiyo kidogo umenipokeza. Najua kesho iko utanipokeza. Asante kwa hiyo mlango, najua utafungua ingine. Imefungwa lakini utafungua ingine. Asante Mungu, najua hii pombe inakunywa iko nyumba yangu itafika mwisho. Wakristo hatujui nini mume wako anakunywa pombe hiyo vile kiasi anakunywa. Hatuelewi, hata wewe huelewi. Lakini tumeona Wagibeoni yale yalifanywa. Unaweza juaje kama kuna jambo ilifanywa zamani hata na wale watu walizaliwa na hiyo jina yako ikalaniwa? Wakati huu ni turudi kwa Mungu. Kama kuna jambo ilifanywa, si lazima tufahamu nini ilifanywa, lakini arudishe mume wako hali yake. Amen. Akikuwa labda hakuwa hivi vile alivyo. Ukizaa hao watoto huku wazao wakae vile wanakaa siku hizi. Uliwaita baraka wakati wa kuzaliwa. Hata wakati huu wataitika baraka wakati wa kubwa. Amen. Si ya kwamba walikuwa baraka, wamekuwa sasa kinyume na baraka. Nani alikwambia Mungu alikubariki mwisho awe akuingiza katika hali mateso? Alikubariki ili wakinawiri uwe unasema uzao wa Mungu alinipatia ndio hao. Shauri uliomba Mungu akupokeze. Lakini hakukupokeza iwe ni kilio alikupokeza. Hakukupea Bwana awe ni kilio alikupokeza. Alikupokeza furaha. Na hiyo furaha ndio nataka watu wa Mungu irudie watu wa Mungu. Amen. Kwa hivyo tuko na nguvu na uwezo wa kwenda kwa magoti na kuomba Mungu wetu. Akiwa kuna kitu imekolea ndani ya nyumba yetu, atuondolee siku ya leo. Amen. Akiwa kuna jambo tunaona hapana imekuwa pingamizi kwetu, atuondolee siku ya leo. Wakati neno inatuambia ufalme ni wenu na watoto wenu. Watakuja kanisa saa hiyo kwa pombe. Watakuja kwa kanisa na saa hii hata hawajielewi. Lazima tuwaombee na zaidi tuwaombee, tuseme hawa wako hivyo. Hawako hivyo, uliwazaa wakiwa hivyo. Ulizaa mlevi. Unless ulimpokea ukiwa mlevi. Na hata kama ukiwa drunk, wakati wa kumzaa lazima hiyo urefu yako ilikuwa imeondoka. Na hiyo urefu wakati tulikuwa dunia lazima urefu iondoke. Amen. Kwa hivyo hatutasema hii wako hivyo, hawatakuwa hivyo, watakuwa watoto wa Mungu. Wataishia Mungu. Wataenda njia za Mungu. Milango itafungwa yale ambao mahali wameingia, ili waitike watu wa Mungu. Hawakuzaliwa wakisemekana wao ni laana, si laana, walikuwa wabarikiwa. Hiyo jina ya laana imepata kwa watu wakiwa kwa hii mataifa. Na ni wakati ing'olewa kuanzia siku ya leo. Waitiwa wabarikiwa. Ili wakati nanena mimi na familia yangu inakuwa siwe na familia yangu nasema na wamelala kwa mtaro. Hawatalala tena, tuamini namna hiyo. Amen. Waume wenu watarudi nyumbani. Watoto wenu watarudi nyumbani. Wale ambao wamepotea huko kidunia watarudi nyumbani. Wache kama Mungu aliita ni baraka, hata leo itika baraka ukweli. Amen. Si kwamba watakuja na magari, waweza kuwa hawana magari, lakini ni watu inategemea hii ni familia ya mtu fulani. Si familia inaitwa familia, unasikia huyo tunamuona, tunajua akiwa hai tukimuona. Atakuwa uhai hata kama umuoni, kwa sababu unajua kwamba Mungu yu ndani yake. Mungu yu ndani yake na hapo ndani ya mtoto wake. Kwa hivyo watu wa Mungu tuanze kuclaim ile yetu. Amen. Ile ambao tumenyang'anywa na Mungu shetani kuanzia siku ya leo. Tu wakati ya kubarikiwa tukwambie tunabarikiwa, tuna watoto wa kubarikiwa. Wameitwa hata wale wako ndani ya tumbo. Hawajazaliwa. Kwa hivyo hata wale wako uhai, irrespective wako na miaka ngapi, wamebarikiwa. Amen. Yako ni upiga magoti uwaite. Yako ni uende kwa Mungu mwambie pia huu kama alikuwa wangu, ni wangu. Dunia inaweza kuwa imemchukua. Mataifa wanaweza kuwa wana celebrate na yeye, lakini bado ni wangu. Damu ni yangu. Uzao ni wangu. Mimi ndio nilimkata kitovu. Dunia wakati wake kumkata kitovu. Lazima uclaim ile ilikuwa yako. Hiyo miezi 6 ulimbeba uclaim. Uko na haki, uko na nguvu na mamlaka kuclaim. Mataifa wamemchukua wakati amekuwa mkubwa. Mbona unamwachilia? Mbona ifike kiwango ya kwamba mtasema tuliwachia dunia ifanye nini na yeye? Unatoa ikuwa akiwa amekufa.
Mchukue akiwa hai, kwa sababu yao ni wa maana zaidi wakati ako hai. Amen. Kwa hivyo tuanze kuclaim yale tunajua ni yetu. Tuanze kuchukua yale ambayo tumepokezwa. Tuache kuclaim yale tunajua kwamba ni haki yetu. Wakati tutakuwa tunaelewa haki yetu ni gani, hatutapoteza hata moja. Hata kama mume hajikuji kwa nyumba ya Mungu, ataingia kwa nyumba ya Mungu. Amen. Kuna wakati tukishapiga magoti, tunajua ataingia ndani ya nyumba ya Mungu. Si vita ataingia na makosa yetu, labda wengine wanaenda kugombana. Usiende kugombana. Piga magoti ya roho. Hata kama ni mlevi, wewe muombe akiwa mlevi. Ambia na Mungu, huku nipea akiwa mlevi, hata wakati unakemea hiyo pombe. Huku nipea akiwa mwizi, wakati unakemea hiyo wizi. Huku nipea akiwa ile hali alivyo, alikuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu wa kutamanika. Alikuwa mtu tulipigana, nilimpigania hata wakati huo. Kwa hiyo hata wakati umpiganie kwa maombi. Amen. Wakati ule ulitumia nguvu ya kimwili, wakati huo utumia nguvu ya maombi. Amen. Na utamnyang'anya mahali ametupwa. Atarudi kwa nyumba yako. Ataitwa mume wako akiwa uhai na akiwa na nguvu. Amen. Na akiwa na bado ako na riri. Amen. Kwa hivyo ni vyema kuelewa, ni vyema kuona ya kwamba kurudi kwa magoti. Bwana, hapo tunaanza ona ya kwamba Daudi ameingia ndani ya vita. Kwa maana okay, tumeona wakati already bwana nchi inaenda kurudi, naye vita imeanza. Naye Ishbi Binomu, mmoja wa wazao wa Refu, ambaye mkuki wake wa shaba ulikuwa na uzito wa shekeli 300, ambaye alikuwa amejifunga upanga mmoja, alisema angemuua Daudi, lakini Abishai mwana wa Seruya akaja kumwokoa. Daudi akampiga huyo Mfilisti naye kumwangusha chini na kumuua. Ndipo watu wakamwambia Daudi wakisema, kamwe hutakwenda tena nasi vitani, ili kwamba taa ya Israeli isije ikazimwa. Hata kama Daudi alikuwa amepigana vita mingi na ameshinda, kunaye mmoja aliinuka, mkuki wake ulikuwa na nguvu sana, ulikuwa ni mkuki mwenyewe kwao ulikuwa mzito. Kwa hivyo alikuwa ni mtu, neno inaambia Wafilisti, kuna mahali nikasoma kuna Mfilisti mwingine alizaliwa, sijui kama alikuwa ndugu ya yule mwenye aliuawa na Goliath. Sijui alikuwa ndugu ya Goliath. Neno lilikuwa linaniambia alikuwa vidole ya mikono yake ilikuwa 6. Pande 6, pande 6, ya miguu 6 6. Kwa hivyo alikuwa 24, vidole ya miguu na mkono ilikuwa 24. Ni kama Wafilisti, huyo uzao ulikuwa watu si wa kawaida. Walikuwa wa kijitu kiasi. Lakini hapo tunaona mwenye kuna mwenye angeua Daudi. Na wao Waisraeli waliamini ya kwamba taa ya Israeli, Daudi kama angekufa hiyo ni taa ya Israeli. Leo mimi ni taa ya nyumba yangu. Wewe ni taa ya nyumba yako. Usikubali nyumba yako iibiwe na mtu. Usikubali mambo mabaya itendeke kwa hiyo nyumba yako. Wewe mwenyewe wewe ndio taa. Na kama wewe ndio unaangaza kwako, ingia kwa maombi, uangaze kwa maombi. Amen. Hata kama wengine hawaelewi kuomba, wewe omba. Useme ya kwamba maombi wachie wewe, Mungu alijua wewe ndio unaweza. Amen. Alijua ya kwamba ukishaomba atakujibu. Alijua ukishaomba hiyo nyumba itasimama. Alijua ukishaomba hiyo mambo ya ilitona kila kitu itafika mwisho. Kwa hivyo wewe kuwa taa kama vile Daudi alikuwa taa ya Wanaisraeli. Kwako yule alikuwa taa ya nchi, nawe sasa ni taa ya nyumba yako. Amen. Ili wakati tunakuwa taa za nyumba zetu, mabaya haitafanyika. Mengi itafanyika mazuri. Ushindi utakuwa juu yetu. Na zaidi ya hiyo, watu watamcha Mungu. Na wengine watauliza, sijaelewa hii nyumba kwa nini inakuwa hivyo. Na ni jambo la ukweli. Kuna wakati nilikuwa mdogo nilikuwa najiuliza jambo moja. Unapata watu ambao wamcha Mungu, wengine unaona kama hawana nguvu, wanakaa hivi hivi. Hata huwaelewi. Lakini unapata mama na baba ni watu wa kanisa. Na unafuata unapata hiyo watu ingawa hawana pesa, ukiangalia nyumba hiyo watu wanamcha Mungu. Na with my own ile kitu naona experience yangu, mwisho hiyo nyumba inasimamanga kimaajabu ya Mungu. Unapata kama ni watoto wake wamesimama, watoto wao wanaolewa, vijana wao wanaoa, manyumba yao inaanza kubadilika. Mpaka nikasema wakati mmoja, it's like wenye ambao wanaenda kanisa, by that time sikuwa nimeokoka, ni kama kuna jambo inafanyika ndani yao. Wanaweza kuwa wazazi hawajasoma, Lakini ile njia wanapitisha watoto wao na ile ngumu ambayo wanapitia, mwishowe kuna hiyo nyumba itaitwa nini? Watoto wao hawatakuwa kama vile wazazi wao wamekuwa. Watakuwa wameinuliwa katika kiwango kingine. Na katika hali ya vituko yenye inafanywa huko kijijini, utasikia watoto wao wakilinganishwa na hiyo vituko. Na yale mambo mabaya inafanyika, utasikia wakisema watoto fulani. Utakuwa unasikia watoto wa fulani, hao wachana na wao. Hao ili vile wamelelewa na hiyo wazazi wao, tunawaogopa. Ni watu wanaaminika. Ni watu tabia zao ni tofauti. Ni watu mwenendo wao kwa kijiji kuwapata ni watu tofauti na wale wengine. Leo Wakristo watoto wao wawe tofauti na wale wengine. Mienendo ya watoto wao wawe na wale wengine. Kukisemeka kumeibiwa, utakuwa unasema siku kwa fulani usikaje huko. Huko ni kuzuri. Kwa fulani hauwezi pata mwizi. Kwa fulani huwezi pata watu watapigana. Kwa fulani au ni watu wa mcha Mungu. Ili Mungu wetu ahimidiwe na hata wale wamjua. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema watu kuelewa. Baada ya muda kukakaa, okay. Ulikuwa umefikisha wapi? 18 ulikuwa umesoma?
No.
Hebu soma.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa mbaara rĩngĩ ya kũhũranwo na Afilisti o kũu Gobu. Na hĩndĩ ĩyo Sibekia Mũhushathi akĩũraga Safu ũrĩa warĩ wa ariũ a Rafa. Ningĩ gũkĩgĩa mbaara o hĩndĩ ĩngĩ kũu Gobu ya kũhũranwo na Afilisti, nake Elihanani mũrũ wa Jare-Oregimu Mũbethilehemu akĩũraga Goliathũ Mũgiti. Naguo mũtĩ wa itimũ rĩake watariĩ ta mũtĩ wa mũtambo ũrĩa ũtumaga tamu. Ona ningĩ gũgĩcoka gũkĩgĩa mbaara o hĩndĩ ĩngĩ kũu Gathu, nakuo kwarĩ mũndũ mũraihu mũno kĩũga, nake mũndũ ũcio aarĩ na ciara 24, nĩ ũndũ aarĩ na ciara 6 o guoko, o na ciara 6 o kũgũrũ. Mũndũ ũcio o nake aciarĩtwo nĩ Rafa. Na rĩrĩa ogitire Aisiraeli, Nathani wa Shimei mũrũ wa nyina na Daudi akĩmũũraga. Andũ acio ana-rĩ, maciarĩirwo nĩ Rafa ũcio o kũu Gathu, nao makĩũragwo nĩ Daudi na ndungata ciake.
Baada ya muda kukawa na vita nyingine na Wafilisti huko Gobu. Wakati huo Sibekai Mhushathi akamuua Safu, mmoja wa wazao wa Refai. Katika vita nyingine na Wafilisti huko Gobu, Elihana mwana wa Yoare Agegu Bethlehemu alimuua nduguye Goliathi Mgiti, ambaye mkuki wake ulikuwa na mpini kama mti wa mfumaji. Katika vita vingine tena vilivyopiganwa huko Gathi, kulikuwa jitu kubwa sana refu lililokuwa na vidole 6 katika kila mmoja wa vidole 6 kila mguu, jumla vidole 24. Vile vile alikuwa mzao wa Refai. Alipomwadhihaki Israeli, Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Tunaona vita hazikomi. Hata kama walibarikiwa vita zilikuwa, lakini kwa dhahiri lazima wangeshinda. Kwa hivyo hata kama tutapata vita tukiwa katika wema wa Mungu, ushindi uko ndani yetu. Amen. Kwa hivyo tutaendelea kushinda kushinda. Hawa wanne walikuwa wazao wa Refai katika Gathi, nao walianguka katika mikono ya Daudi na watu wake. Watu wa Mungu, wakati wowote, wakati tumekimbilia Mungu, tumefanya kimbilio letu na egemeo letu, msaada upatikane wakati wa shida. Hatuna budi kushinda. Hatutashindwa. Hakuna yale yatatokea yale magumu sana. Hakuna yale ambayo itafanyika tuseme ya kwamba ni kama haya amekuwa makubwa ama mazito kuliko yale tulipitia. Ni vyema kumkimbilia Bwana. Ni vyema kumtumainia Bwana. Ni vyema kumfanya kimbilio egemeo letu. Na zaidi ya hiyo akawa ndio mwamba wetu. Usaidizi wetu utatoka kwake. Mazuri tutafuna tukimfuata. Mema yatupata tufuata Mungu wetu. Hakuna jambo itakuja tushinda tukiwa ndani ya Mungu. Ushindi itakuwa ndani ya kila mmoja wetu. Hatutakuwa tunapigana na yale ambayo tunaona mataifa yanafanya. Ila tutakuwa tukirudi kwa maombi kumwambia Mungu, tujulishe unataka tuwe kwa njia gani. Tujulishe ni njia gani yako. Tujulishe uko pande gani tufuate njia hiyo.
Tujulishe ni gani ambayo tutafanya. In fact, hiyo ndio ilifanya ile jambo ilifanya Waisraeli atatoka nchi ya Misri. Kama sio Mungu hawangetoka Misri. Kama sio Mungu hawangevuka ile bahari ya Shamu. Kama sio Mungu hawangepata ile chakula walikula pale in a wilderness ambao hata wazazi wao hawakuelewa wale walikuwa mbele zao. Kuna mengi Mungu hutendea watu wake. Kuna mengi Mungu hupokeza watu wake. Kuna vita kubwa anapigania. Kuna yale mazuri anatenda. Kuna mengi ambao atatenda, lakini watu hataelewa imetokea wapi. Itakuwa tu ni kunyamaza na kumuomba. Akishakwambia ningoje nakuja, anakuja anatenda. Watesi wetu watakuwa wanasema hawa usiguze hawa, ukiguza hao umeguza Mungu. Ukiguza hao ni kama vile neno linatuambia ni kuguza bone ya Mungu. Leo tuwe kama bone ya Mungu. Kiasi ya kwamba tumeenda na Mungu wetu, kiasi ya kwamba watesi wetu wakitujaribu kidogo wanapata na vita kuu ya Mungu. Watesi wetu wakituguza kidogo vita kuu inakuwa kali. Kwa hivyo tuanze kujipeana kwa Mungu. Tuanze kuenda kwa njia za Mungu. The whole of 22 ukisoma, ambao labda hatutasoma 22 kwa sababu ni ngumu ya masaa. Labda Brother Irungu usomee tu Wakikuyu waelewe, sita explain tena. Waswahili mtaenda kujisomea nyumbani. Amen. 22 some tu Wakikuyu. Usome tu na mtege, kwa hivyo Wakikuyu msikie. Ni ya shukrani tu.
Nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe, o na guoko-inĩ gwa Saũlũ, agĩkiuga atĩrĩ: Jehova-rĩ, we rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Nĩwe Mũrungu, owe ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra. Ningĩ ngo yakwa ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraihu na igũrũ, ona ũrĩro wakwa, we mũhonokia wakwa, nĩwe ũhonokagia ndige gũtharĩkĩrwo nĩ andũ a hinya, kũguthũkĩrwo nĩ andũ a hinya. Ngayagĩra Jehova o ũcio wagĩrĩire kũgoocwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Ndihũ cia gĩkuũ nĩciahĩtĩrĩirie, nayo mĩiyũro o ya wanangi ĩkĩndua nda. Mĩgeto ya kwa ngoma nĩyo yethiũrũrũirie, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo ngĩitĩka gũkaĩra Jehova. Ti-itherũ ndarĩrĩire Ngai wakwa, mũgambo wakwa we nĩakĩũiguire e thĩinĩ wa hekarũ yake. Kĩrĩro gĩakwa gĩkĩmũkinyĩra o matũ-inĩ make. Hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgĩkĩrika kwerera o ĩgĩtetemaga, o nacio itina cia matu-inĩ ikĩenyenya, o ikĩereraga nĩ tondũ nĩakanirwo nĩ marakara. Agĩkĩambata ndogo yumĩte maniũrũ-inĩ make, naguo mwaki ũkiuma kanua gake ũkĩninana, o nginya makara makĩya kũrĩrĩmbũkio nĩguo. Agĩcuĩrĩria matũ agĩikũrũka thĩ, na makinya-inĩ make no nduma ndumanu harĩ. Nake agĩgĩthiĩ akuĩtwo nĩ kerubi o rĩera-inĩ, ĩ ti-itherũ onirwo akuĩtwo nĩ mathagu ma rũhuho. Nayo nduma amĩtuire ta hema ĩmũthiũrũrũkĩirie na mĩena yothe, o ya maĩ macokanĩrĩire hamwe, ona matu marĩa mathimbu mũno ma igũrũ. Tondũ wa ũkengu ũrĩa warĩ harĩ we, makara ma mwaki makĩya kũrĩrĩmbũka. We Jehova agĩkĩrurumia marurumĩ e kũu matu-inĩ, nake ũrĩa warĩ igũrũ mũno akĩruta mũgambo wake. Aikanĩirie mĩguĩ, akĩhurunja thũ, agĩcirehithĩria rũheni, agĩcinyagia. Hĩndĩ ĩyo ndĩra cia iria ikonekana, hĩndĩ ĩyo ndĩra cia iria ikĩonekana, nacio itina cia thĩ igĩkĩhumbĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova arũithanĩtie, ona ũndũ wa itiha rĩa mĩrukĩ ya maniũrũ make. Atambũrũkirie guoko arĩ o igũrũ, akĩnyita, akĩngucia, akĩnduta maĩ-inĩ macio mang'etu.
Nĩahonokirie akĩndeithũra harĩ thũ yakwa ĩrĩa yarĩ na hinya, akĩnduta kũrĩ acio athũri, nĩgũkorwo maarĩ nding'ũri kũngĩra. Maharũkĩire mũthenya ũrĩa ndarĩ na mũtino, no Jehova nĩwe watuĩkire mũndirĩrĩri. Anyumirie na nja akĩndwara kũndũ kwariĩ, atharire akĩnduta ũgwati-inĩ, nĩ ũndũ nĩekanagĩra nĩ niĩ. Jehova athukĩire maũndũ maringaine na ũthingu wakwa, ona ũguo moko makwa matherete-rĩ, ũguo noguo athukĩire. Nĩ ũndũ ndũire nũmĩrĩire njĩra cia Jehova, na ndirĩ ndaganĩra Ngai wakwa ngĩenyenyeka harĩ we, ngĩnyegenyũra harĩ we, nĩgũkorwo matuĩro make mothe maikaraga o mbere yakwa. Onaho ha ũhoro wa irĩra cia watho wake ndirĩ ndacithengerera. Ona ningĩ ngĩonwo nĩwe-rĩ, ndiarĩ ũcuke, na ngerĩithagia njeherere waganu wakwa. Tondũ ũcio Jehova nĩathukĩire ithuka rĩringaine na ũthingu wakwa, o ta ũrĩa therete ngĩonwo na maitho make. We-rĩ, harĩ ũrĩa mũigua tha arĩonanagia o nawe wĩ mũigua tha, na harĩ ũrĩa ũtarĩ ũcuke-rĩ, ũrĩonanagia atĩ ndũrĩ ũcuke. Harĩ ũrĩa mwĩtheria arĩonanagia wĩ mũtheru, naho harĩ ũrĩonanagia wĩ mũtheru, naho harĩ mbũramatũ arĩonanagia wĩ mũhuhu ta tĩri. Nao arĩa athĩnie-rĩ, we nĩwe ũmahonokagia. No rĩrĩ, maitho maku maroranagia na andũ a rũng'athio, nĩguo ũmagithie bata. Nĩ ũndũ atĩrĩ, we Jehova nĩwe tawa wakwa, nake Jehova nĩwe ũtũmaga nduma yakwa ĩtuĩke ũtheri. Amu tondũ waku ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima, ningĩ tondũ wa Ngai wakwa ndahota kũũraga rũirigo. Mũrungu-rĩ, njĩra yake nĩ nginyanĩru, naguo uuge wa Jehova nĩ mũthuranĩre. Nĩwe ngo ya arĩa othe megiritagia harĩ we. Amu-rĩ, nũũ ũngĩ Mũrungu thengia o Jehova? Ona ningĩ-rĩ, nũũ ũngĩ rwaro rwa ihiga thengia o Ngai witũ? Mũrungu nĩwe kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu mũno, ningĩ nĩwe wonagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũcuke mĩthiĩre yake. Atũmaga magũrũ makwa magĩe hinya o ta ma thwariga magũrũ makwa magĩe ihenya o ta ma thwariga ya mũgoma. Agagĩkinyia kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũũgĩru. We nĩwe ũmenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbaara, o nginya icoka ciakwa agakĩhota kũhaca ũta wa gĩcango. Ona ningĩ-rĩ, we nĩwe ũhete ngo ĩrĩa ya ũhonokania waku, naguo ũhoreri waku nĩguo ũnenehetie. We nĩwe ũnjaramĩirie ũthiĩro wa makinya makwa, magũrũ makwa magakĩaga gũtirũka. Thũ ciakwa ndĩcitengeretie ngacinina biũ, ona ndigana kũhũndũka o nginya hĩndĩ ĩrĩa cianinirwo o kũninwo biũ. Nĩ kũnina ndacininĩte biũ, nĩ kũnina ndĩcininĩte biũ, ngacihehenjanga itikanacoke kwarahũka. Ti-itherũ nĩ kũgĩa ũgĩte makinya-inĩ makwa, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ kũgwa igwĩte makinya-inĩ makwa, nĩ ũndũ we ũhotorete ũhoti wa kũrũa mbaara, ũgagĩtũma arĩa manjũkĩrĩire makurumanĩre harĩ niĩ, ona ũgĩtũma thũ ciakwa inyonie ciande, nĩgetha andũ arĩa mathũrĩte ndĩmang'aũranie biũ, ndĩmang'ũrie biũ. Nĩmacũthangangĩrĩirie no mationire wa kũmahonokia, o nginya magĩkaĩra Jehova na ndaigana kũmetĩka. Hĩndĩ ĩyo ngĩmamemenda magĩtuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, ngĩmarangĩrĩria thĩ o ta ndoro ya njĩra-inĩ, ngĩcoka ngĩmanyagia kũndũ guothe. Ningĩ nĩwe ũhonoketie akanduta Ngiano-inĩ ya andũ akwa, ona ũkanjikaria wega nĩguo nduĩke mũtongoria wa ndũrĩrĩ, na rũruka rwa andũ itoĩ nĩrũkandungatĩra. Andũ a kũngĩ-rĩ, nĩmarĩnyihagĩrĩria o rĩrĩa maigua ngumo yakwa makagwata o kũnjathĩkĩra. Andũ acio a kũngĩ-rĩ, no kũnyihara makahinyara, nao magoka makĩinainaga moimĩte o kũrĩa meingĩhĩirie. Jehova atũũraga muoyo, o we rwaro rwakwa rwa ihiga arogathwo. We Ngai ũrĩa rwaro rwa ihiga rwa ũhonokio wakwa arotũũra atũgĩrĩte, nowe Mũrungu ũrĩa ũndĩhagĩria ona akanyihia ndũrĩrĩ agatũma ndĩciathe. Nĩwe ũnyũmagĩrĩria akanduta harĩ thũ ciakwa, ĩni nĩwe ũndũgagĩria ngakĩra arĩa manjũkagĩrĩra. We nĩwe ũhonokagia ũkandeithũra harĩ mũndũ ũrĩa mũtoi. Tondũ ũcio no ngũcokagĩrie ngatho we Jehova ndĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, o narĩo rĩĩtwa rĩaku ndĩrĩinagĩre nyĩmbo ngĩrĩgooca. Mũthamaki wake-rĩ, nĩatũmaga one ũhonokanio mũnene, mũndũ wake mũitĩrĩrie maguta nĩamũtugaga, o we Daudi na mbeũ yake tene na tene.
Amen. Hiyo ilikuwa wimbo ya Daudi. Baada ya kuona umbali Mungu ametoa, baada ya kuona vile watu wanakuja kwake kunyenyekea, baada ya kuona ushindi aliyopata, hata mataifa walienda kunyenyekea kwake. Hakika alisema Ngai nĩ rwaro rwake rwa ihiga. Yeye alikuwa kimbilio lake na tegemeo lake. Na kwa hivyo kwa Daudi na uzao wake alielewa ni Mungu na Mungu peke yake. Kwanza ni Mungu, katikati ni Mungu, kumaliza ni Mungu. Na maisha yake yote ilikuwa ni Mungu. Na hii hali ya kufuata Mungu, hii hali ya kutembea na Mungu, ukishaingia kutembea na Mungu na uzao utembee na Mungu, nyumba yako haitakuja isha. Amen. Itazidi kuinuka, itazidi kunawiri, itazidi kuitwa wabarikiwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, ile msingi utaweka kwako nyumba yako itaweza kuliwa na watu na uzao wako, na mengi mema yatatendeka. Kuna mengi huwa hufanyika. Kuna wakati moja mtu mmoja aliniambia, unaona vile hiyo nyumba inaendelea, kila mtu akianza kitu inainuka. Akaniambia, hii watu si Mungu anaomba. My father in law alikuwa ametumikia Mungu miaka yake yote, naye uzao wake wamekuja wao ndio wakiinuka, hawatabaki hapo pale chini. Akaniambia hii watu hata siwaombi Mungu, lakini kulingana na vile ile kazi my father in law alifanyia Mungu, wakati ya kulipwa imefika. Wanazidi kuinuka, wanazidi kuinuliwa, wanazidi kuonekana familia hiyo ni tofauti na zingine. Watu wa Mungu, tu invest kwa Mungu siku ya leo. Amen. Invest kwa Mungu heavily. Uinvest bila kikomo. Invest zaidi ya vile ungetarajia, ili mwishowe kuna matunda yatavunwa na watoto wako. Kuna mengi mazuri itapatikana kwa hiyo nyumba. Ukoo wako utaitwa watu wabarikiwa na watu wa mataifa. Amen. Kwa hivyo ni vyema kwa Mungu tusichukue hatua kwamba tumepata our daily bread. What next we want? Tulikuwa hatuna makao, tumepata makao, tuko sawa. Tulikuwa hatukuli, sasa tunakula, tumebakisha. Invest kwa Mungu ili hata miaka itakayekuja watoto wako hatakuwa na njaa. Uzao wako hautapata shida. Uzao wako utaitanishwa na Mungu. Kwa hivyo Wakristo tuko na duty ya kufanya. Yenye tumewafanya si juu ya tu peke yake, juu ya hata ya yule uzao mtazao, ya ule uzao ambao umezaa, ili ile miaka itakayekuja kukawa kuna investment mmefanya wakati huu itakuliwa miaka na miaka. Amen. Kwa hivyo tukimaliza siku ya leo tutatoka kwa nyumba tukiwa tumebarikiwa. Ukisahau na yote, usisahau ya kwamba kunaye foundation mpya Mungu ametupea siku ya leo. Kuna new dispensation imeanziwa na Mungu siku ya leo. Kwa hivyo hatutoki hapa vile tulikuwa, hatutaenda vile tuliingia. Tumetoka hapa tukiwa washindi, na ushindi utakuwa ukiwa ndani yetu, na tumeshindaniwa vita zote, tumeondolewa yale mabaya yalikuwa ndani yetu, vita zote tumepiganiwa.
Nasi hatutarudi nyuma. Akiwa tumepelekwa hatua mbili mbele na Mungu, isiwe ni kama vile kawaida watu wanapelekwa hatua moja wanarudi tatu nyuma. Tumepelekwa moja, mbili, tatu, leo tuende hata nne zaidi, ili tujue Mungu zaidi. Yule ambao ametupeleka hatua siku ya leo tumfahamu kuliko vile tulimfahamu mbeleni. Amen. Akiwa tulikuwa tunakuja kanisa kama tumechelewa, tuingiange saa ile kanisa anza. Amen. Akiwa kuna wakati tulikuwa tunaona kama kuja kwa kanisa ni kuchoka, hiyo chofu ifike mwisho. Amen. Akiwa tulinena juu watumishi ya Mungu, hiyo ulimi ikome kuanzia siku ya leo. Amen. Akiwa ulinyoshea kidole watu wa Mungu, ikome kuanzia siku ya leo. Amen. Usiwe unapelekwa hatua na wewe bado unarudi hatua zingine nyuma. Hizi vita zifike mwisho. Amen. Kujiinua kufike mwisho. Nao mawazo mabaya yafike mwisho. Wacha tukaitwa watu wa Mungu ambao wanapendana. Amen. Tukawa tumejengwa na upendo ndani yetu, ili wakati tunaingia kwa hii nyumba tukiwa kitu kimoja, Roho Mungu akiwa ndani yetu, ushindi uko ndani yetu. Amen. Na mengi mazuri yatatendeka. Aibu itatuondokea. Hakika kuna wengi tutaleta ndani ya hii nyumba. Ikisemekana vile nawaona ni kama Mungu yu ndani yao. Waisraeli waliitwa watu wa Mungu na watu wa mataifa. Ilijulikana kuzuia ushindi ilikuwa kwao, iwe ilikuwa ushindi lazima wangepata. Haijalishi walikuwa wanapigana na mataifa imekaa namna gani, lakini ushindi walikuwa wamepokezwa. Nasi ushindi tumeahidiwa. Tumeona Daudi wimbo yake anasifu Mungu yale amempitishia. Nasi ambao hatuna tofauti na Daudi. In fact, Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Na akiwa ndani yetu ushindi lazima tupate. Amen. Tutafika hapo. Lakini tubadilike. Amen. Na tukubali Mungu aitwe Mungu ndani yetu. Roho wa Mungu atamalaki ndani ya kila mmoja wetu na ndani ya manyumba yetu, ili wakati tunamuita akatuita. Amen. Na tuombe.